Ni siasa ambayo ilianza baada ya Rais William Ruto kutua katika kaunti ya Isiolo kule Garbatula. Mwakilishi kina mama wa Isiolo Mumina Bonaya akiwalaumu viongozi wa hapo awali na ambao alimwambia rais kuwa ni wafanyikazi wake na ndio waliowalipa vijana ili kumzomea.
Ya mwisho, hii kelele unaona hapa ni wale wafanyikazi umewapatia kazi kwa serikali yako ndio wanapanga siasa kama hii. Waongeleshe, waache hiyo upuzi. Mwache upuzi.
Haikukomea hapo, ilipowadia hapa mjini Isiolo, wembe ulikuwa ni ule ule, ila kwa sasa hakuna aliyesazwa ikiwemo Rais William Ruto.
Nasikia wale watu wa madawa wameleta hawa vijana kuja kupiga kelele hapa. Nyinyi vijana, sikizeni vizuri. Hamuwezi kutisha serikali ya Kenya. Sikizeni vizuri. Mnanielewa?
Multinaga nageni badada, muko salama? Sasa ngojeni. Isiolo yoya, Isiolo yoya, salamu alaikum. Tuko na Ruto sio?
Haya, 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 haya. Vijana, vijana.
Your Excellency, hawa vijana wako na furaha mingi sana. G4G miguu yao for governor, yani jina yangu Your Excellency. Wanasherehekea sana. Lakini leo ni siku ya rais. Wacha tupatie rais heshima, ni sawa?
Hii ikipelekea vijana zaidi ya 50 kukamatwa na kisha kuachiliwa siku ya Jumatatu na mahakama mjini Isiolo.
Name is Wangechi Gekara. I'm an advocate based in Isiolo. I serve as the current Vice Chair, Isiolo, LSK Isiolo. Today we were in court. We were representing several accused persons who are charged with being drunk and disorderly. The charges were read to them. All of them pleaded guilty to the offenses and they were discharged for reasons that it's a minor offense and they had been in police custody since Saturday.
Lakini haikuishia hapo. Vita kati ya aliyekuwa mwakilishi kina mama wa Isiolo Rehema Jaldesa na mwakilishi wa kina mama wa Isiolo wa sasa Mumina Bonaya vimeendelea mitandaoni, Rehema akiandika matamshi yafuatayo katika mtandao wake wa WhatsApp. Oh, the irony of it all. You never miss a chance to lecture us about qualifications. Yet it took you 2 attempts at KCSE just to squeeze into Kilimambogo Teaching College. And let's not forget, before Honorable Tia graciously took you under her wing, you were an absolute nobody. But how did you repay her? With betrayal, of course. Now, here you are, parading around like the gold standard of competence when, in reality, you would not even qualify as a footnote in the book of excellence. Meanwhile, I have climbed the ranks in banking through sheer merit, chaired prestigious organizations not once, not twice, but 3 times, because real competence speaks for itself. Unlike you, I don't need to blow. Mumina naye akiyajibu papo hapo na kusema, finally, I am ready to post all my academic qualification, work experience, all from all publications in my name, knowledge, products, and research work being used at global space that shows nothing but excellence at every stage of my life against the D minus that hangs over your head to date with some piece of degrees where you were an assisted learner from Backstreet Unknown University. Hakukomea hapo. Drama characterized your life since independence that everyone knows. Now rest with dignity as you are lucky to have gotten a job out of mercy with no qualification and experience to match the position. If you still need a contest, remember I have won a bigger battle against you. Nurse your wounds in silence for now. If you want a rematch, I'm ready. For now, lick your wounds until 2027. Mumina akaendelea, we are stating facts and demanding accountability, and that is what I was elected to do. If I were you, I will be more worried fixing a body that looks like that of a small girl as a result of multiple surgeries and a face of grandmother that has fallen off terribly. A complete mismatch that scares anyone who looks at you. Na baadaye akamkaribisha Rehema ndani ya serikali ya Gavana Guyo.